Chama cha wanasheria wa Kenya LSK Western Chapter kimemtaka mwanasheria mkuu Justin Muturi kutekeleza kazi yake ipasavyo. Siku ya Ijumaa, ukanda wa Magharibi ulijiunga na maandamano ya amani ya kitaifa ya LSK kulaani mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya idara ya mahakama na Rais William Ruto. Akizungumza na vyombo vya habari nje ya mahakama ya sheria ya Bungoma siku ya Ijumaa, George Murunga, mwenyekiti wa LSK eneo la Magharibi, alielezea kutojali kwao jinsi idara ya mahakama inavyoshambuliwa na tabaka la kisiasa kwa madai ambayo hayajathibitishwa. Nikinukuu, "Tunaungana na afisi yetu ya kitaifa kulaani mashambulizi ya rais dhidi ya mahakama," Murunga alisema. Murunga aliongeza kuwa rais anafaa kuheshimu katiba ya Kenya 2010 ambayo aliapa kuilinda alipokula kiapo. Wakati huo huo, mawakili hao walitoa changamoto kwa tabaka la kisiasa kujiepusha kushutumu idara ya mahakama kwa ufisadi bila kutaja ushahidi wowote, wakisema mrengo wa tatu wa serikali ni chombo huru. Nazidi kunukuu na kusema hivi, uhuru wake lazima ulindwe na Wakenya wakiwemo rais, tabaka la kisiasa na Wakenya wote, alisema Murunga. Hata hivyo, alisema kuwa mashambulizi ya mara kwa mara ya maneno yanaweza kuharibu imani ya umma kwa mahakama ambayo ni wasimamizi wa utawala wa sheria. Nikinukuu, kukejeli mahakama kutalemaza utoaji wa huduma kwa vile majaji, mahakimu na wafanyikazi wote katika mfumo wa sheria hawataingia kwenye vitisho kutoka kwa tabaka la kisiasa, Murunga alisema. Daisy Wakoli, mwenyekiti wa LSK chapter county ya Bungoma, alimtaka Rais Ruto kutumia njia zilizopo za kisheria kuwaondoa wanaodaiwa kuwa majaji wa fisadi badala ya kushambulia taasisi nzima huru. Nikinukuu, rais anajua njia anazoweza kutumia kuzua wasiwasi dhidi ya maafisa wa mahakama, hawezi kufanya hivyo kupitia mashambulizi makali katika ulingo wa kisiasa, Bi Wakoli alisema. LSK inasema imechukua muda mrefu kujenga nafasi ya sasa ya kidemokrasia, ikimtahadharisha rais kutoruhusu hatua muhimu kupunguzwa katika utawala wake. Wakati huo huo, wacha tusubiri kitakachojiri, ila usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.